Hamasa ya leo ndani ya Skills Path Networks. Karibu usubscribe, share link na uweze kucomment. Karibu sana.
Leo naomba tuangalie namna ya kumsaidia mtoto asiyejiamini, na mara nyingi huwa anaogopa. Unaweza kumsaidiaje kwamba aweze kujiamini? Lakini kabla hatujafika huku, kwamba tuende katika somo zima, ni kuhabarisha kwamba nini maana ya kutokujiamini. Mara nyingi tabia hizi zinaanzia katika utoto hadi inafikia hatua mtu anakuwa katika hali ya ukubwa, hali ya kutokujiamini huwa inaendelea. Kutokujiamini ni kutokuwa na ujasiri, kutokuwa na imani na uwezo wako mwenyewe. Mtu asiyejiamini anaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya vitu vizuri. Tatizo lake wanasema anajishtukia. Lakini pia wewe huenda ushawahi kukutana na mtu ambaye anafanya kitu kwa umahiri mkubwa, lakini bado anakuwa na wasiwasi. Pengine na wewe inawezekana ni mmojawapo, lakini unafanya vitu vizuri, lakini bado unahisi hujafanya ipasavyo. Watu wanaokuona wanaweza kukupongeza kwa kazi nzuri, lakini wewe mwenyewe ndani yako bado unahisi wanakudanganya, hauamini unachoambiwa. Hii sasa ndiyo hali ambayo tunasema ni kutokujiamini. Unapokosa imani na uwezo wako mwenyewe, unajiweka kwenye hatari ambayo unaweza kushindwa katika maisha. Huwezi kufanikiwa kama huna hakika na uwezo wako mwenyewe. Maisha yanakuhitajia ujiamini. Watu huwa na mashaka na mtu ambaye yeye mwenyewe haonekani kujiamini. Aidha, unaweza usiwe na uwezo mkubwa, lakini kujiamini kunaweza kukakubeba sana. Ukawa na confidence, unaweza ukawa inaonekana ni mtu ana mwenye uwezo mkubwa. Ukijiamini watu watakuamini pia. Lakini kujiamini kunaongeza uwezekano wa watu wengine kuwa na imani na wewe. Kwa hakika kuaminiwa ni jambo la muhimu katika maisha. Wapo watu wanakosa kazi kwa sababu tu wameshindwa kuonyesha kujiamini pengine kwenye usaili. Ameomba kazi lakini anakuwa na wasiwasi katika akiitwa kuulizwa maswali mbalimbali. Lakini watu wengine wanaweza kufarakana kirahisi kwa sababu tu kuna mmoja wao hajiamini. Hata katika watu wanaoingia katika mahusiano au katika tuseme katika mahusiano wanakosa katika kujiamini, hatimaye wanafarakana. Sasa mtu asiyejiamini hujaa wivu usio na sababu na humchosha mwenzake. Kujiamini kwa kweli ni jambo la muhimu kwenye maisha ya dunia. Jambo la kuzingatia pia ni kwamba hatuzaliwi na hali ya kutokujiamini. Kujiamini kunajengwa. Kila mtu anaweza kujenga hali ya kujiamini ndani yake. Wazazi wanaweza kujifunza kuwajenga watoto kujiamini. Sasa ili kuweza kumsaidia, tutaangalia kumsaidia mtoto kabla hajawa katika utu uzima awe na hali ya kujiamini, asiwe na mwenye kuogopa. Tutaangalia vitu ambavyo vinaashiria kutokujiamini, lakini baada ya hapo tutaangalia chanzo cha kutokujiamini, na baada ya kuangalia chanzo sasa kipi kifanyike, ni kitu gani ambacho kinahitajika ili iwe ni msaada wa kumsaidia mtoto. Tuwe pamoja tuweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Tuende katika viashiria vya kutokujiamini. Unaweza kumfahamu mtoto asiyejiamini tangu akiwa mdogo kwa viashiria tofauti. Cha kwanza, mtoto huyu anakuwa na tabia ya kumganda mzazi au mlezi kupita kiasi. Mtoto anapohisi dalili za kuachwa, hali ya hewa huwa inabadilika kwake. Kwa mfano, katika umri wa miezi, kuna umri wa miezi kadhaa tu hapendi kabisa kuachwa. Ingawa mtoto anayejiamini naye atalia kama huyu, lakini tofauti yao ni kwamba itamchukua muda huyu asiyejiamini kunyamaza. Hicho ni kiashiria mojawapo. Lakini cha pili ni anakuwa ni mdekaji na muda mwingi analia bila sababu, ingawa sio mgomvi hata wala sio mkaidi. Ni kiashiria mojawapo, muda mwingi analia bila sababu. Wakati mwingine huwa ni mtoto mwenyewe mashtaka mengi dhidi ya wenzake, anashtaki yani kila muda, lakini kinachomsumbua ni haja ya kusikilizwa. Pia katika umri wa kuanzia miaka 6 na kuendelea, mtoto asiyejiamini anaweza kuwa mkimya. Ingawa si kila mtoto mkimya hajiamini, mara nyingi ukimya unaashiria ni woga na wasiwasi wa kutokueleweka na watu. Mtu mkimya ni nadra sana kujichanganya na watu. Kinachomfanya ashindwe kujichanganya na wenzake ni kujishtukia. Nafasi yake haiamini. Ndani yake kuna sauti inayomnyongeza, kama sauti inasema walimwengu hawaaminiki, usimwamini mtu. Anakuwa na kauli kama hizi katika nafsi yake. Hata hivyo, wapo watoto wasiojiamini wanaokuwa na tabia ya kupenda kuwa na watu. Kinachofanya wapende kujichanganya na watu sio upendo walionao kwa watu, bali ni ile hali ya kuamini wengine kuliko wanavyojiamini wao. Mioyo yao haijisikii utoshelevu bila kuwa na watu wanaowaamini, na hivyo wanakuwa na shauku kubwa ya kutaka kuwapendeza na kuwaridhisha wengine. Hali hii huwafanya wawe na umaarufu fulani. Mtoto asiyejiamini anaweza kupata na dhoruba anapoingia kwenye kipindi kigumu ambacho ni kipindi cha ukubwa, kipindi cha kubale. Kwanza, hana imani na kile anachoambiwa na mzazi wake. Kichwani kwake anaamini mzazi hamtendei haki. Kwa hivyo hata anapoelekezwa jambo si mwepesi kuzingatia. Katika mazingira haya, kugombana na wazazi ni jambo la kawaida kwake. Katika uhusiano wa kimapenzi, mtu asiyejiamini huwa na wivu uliopitiliza. Wivu humfanya awe na matarajio mengi yasiyo halisi na hutamani kumdhibiti mpenzi wake, lakini ingawa anaweza kuonekana kama mtu anayejua kupenda, ukweli ni kuwa wasiwasi alionao humfanya awe karibu sana na mwenzake kwa lengo la kumlinda. Hivi ni viashiria ambavyo tunaweza kusema ni vitu ambavyo vinaweza kusema ni kutokujiamini. Twende katika chanzo cha kutokujiamini. Kutokujiamini kunachanganywa na mambo kadhaa. Kwanza ni mchanganyiko wa malezi yaliyojaa upendo, yasiyo na kilele wala mabavu, lakini yasiyotabirika. Hilo ni jambo la kwanza. Hakuna mapenzi yanayotabirika, hakuna malezi yenye upendo unaotabirika. Inaweza ikawa ni chanzo pia cha kutokujiamini. Mtoto huyu kwa hakika anaelewa kuwa wazazi wake wanamthamini na kumpenda. Ingawa mzazi si mtu mkali mwenye ghasia, Changamoto ni kuwa mtoto anakuwa hana hakika afanya nini kupata upendo huo unaopatikana kwa nadra. Sababu ni kuwa mzazi kimsingi ana utoro wa kutopatikana nyumbani. Kwa upande mwingine, inawezekana mzazi huyu mpole anapatikana kimwili, lakini kihisia ni kama vile hayupo. Muda mwingi anakuwa katika kutokuwa mwenye kujali kile anachojisikia mtoto, au inawezekana ameweka ukuta mnene kati yake na mtoto. Mazingira haya yanamchanganya mtoto asielewe ni wakati upi anaweza kubahatisha urafiki usiojulikana utapatikana lini. Wazazi hawatabiriki kwamba mtoto anashindwa kumtambua mzazi wake. Lakini pia inawezekana mzazi huyu ni mkosoaji kupindukia, ingawa ni mzazi mwenye utulivu na asiyetumia nguvu, ana viwango vya juu mno ambavyo humuia mtoto vigumu kuvifikia. Huyu ni mzazi mgumu kumridhisha, kwa sababu usipofikia viwango vyake ni sawa na hujafanya kitu. Pamoja na hilo, inawezekana pia mzazi anamdekeza mno mtoto, anamdekeza mno na hajampa nafasi kufanya vitu bila msaada, kwa imani kuwa mtoto hawezi kuteseka wakati mimi nipo, kwamba acha bwana, mimi nipo, acha kuteseka mtoto, mimi nipo. Huyu ni mzazi anayeamini mtoto kufanya vitu fulani ni kumsumbua mtoto. Mtoto asiyepewa fursa ya kuhangaika kidogo huishia kukosa imani na uwezo alionao. Hivyo ndo vyanzo vya msingi ambavyo vinaleta kutokujiamini kupitia malezi ya wazazi haswa. Sasa msaada wa mtoto unaohitajika ni kwanza, hakikisha unapatikana kimwili na kihisia. Wewe kama mzazi, hata katika mazingira ambayo umebanwa na shughuli nyingi, tengeneza utaratibu wa kutabirika wakati upi unakuwepo. Unapopatikana, hakikisha unapatikana kweli kihisia. Mpe mtoto nafasi ya kukupata kwa mazungumzo na mchezo. Usimfanye mtoto afanye kazi ya ziada kukupata wakati upo. Lakini pia usimdekeze mtoto. Mzazi utambue kuwa unapomdekeza mtoto unamnyang'anya ujasiri wake. Kumdekeza kunamfanya asijiamini. Punguza kumuonea huruma mtoto. Mpe fursa mtoto kujifunza maisha kwa kumshirikisha kwenye shughuli ndogo ndogo. Mfanye afanye vitu kwa uhuru wake bila kumpa msaada mkubwa. Hilo pia litamsaidia. Pia la mwisho tu tumalize kwamba epuka kumkosoa mtoto kupindukia. Punguza matarajio. Mpe mtoto nafasi ya kukosea na msaidie kujiwekea malengo yanayosadifu uwezo alionao. Hata pale anaposhindwa kuyafikia malengo yake, mtie moyo. Anapofanikiwa pia, hata kwa sehemu ndogo tu, tambua na uweze kumpongeza. Bila shaka mtoto atakuwa ni mwenye kujiamini na atakuwa jasiri kabisa katika familia yako. Na haya ni mambo ya msingi sana katika maisha ya mtoto. Usiache kuniandikia maoni mazuri kupitia comment hapo chini, itakuwa ni jambo zuri. Karibu sana na kushukuru sana.